Tukiachana na masuala ya moto, mtazamaji, hatimaye wanachama wa makundi ya Mau Mau wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mkutano ambao waliofanya wa kujadili jinsi watakavyogawanya fidia wanayotarajia kupata kutoka kwa serikali ya Uingereza. Wazee hao wanasema licha ya kuwa wazazi hao ama wazazi wao kumradhi, walishiriki vita vya kunyakulia Kenya uhuru, wengi wameachwa bila msaada wowote kutoka kwa serikali, huku wengine wakikosa hata ardhi ya kujenga makazi. Ila sasa wanahisi iwapo fidia hiyo basi itakuja, basi watakuwa ama itakuwa ni mwamko mpya kwao na jamaa zao. Mwanahabari Clement Masombo anaarifu zaidi.
Naam, swala la fidia kwa wanachama wa makundi ya Mau Mau limekuwa donda sugu humu nchini, huku likikumbwa tu na changamoto si haba. Kando na kuwa kumekuwa na uzembe wa kutoa zile fedha ambazo zinafaa kutumika kama fidia, pia makundi hayo yamekuwa yakiingiliwa na walaghai na wakora ambao wamekuwa wakilaghai hao wanachama wa hayo makundi. Lakini hatimaye inaonekana kwamba hao wanachama wazee wa Mau Mau wana kila sababu ya kutabasamu. Leo katika kaunti hii ya Nyeri nimepatana na wazee hao ambao wamefanya mkutano kwa maandalizi tu ya fedha ambazo wanasubiri ambazo zitatumika kama fidia kwao. Nataka nizungumze nao wanieleze hali kufikia sasa iko vipi na mambo yanaendelea namna gani hasa upande wa fidia. Tuanze na wewe mzee wangu, nieleze jina nani, na nimeona mmetoka mkutano, hali iko vipi kufikia sasa?
Sasa sisi kama tunatoka mkutano, mimi naitwa Francis Mathenge Kanyongolo. Mimi natoka Kigwandi, Rujiru, Karudu Sublocation Tetu. Na mimi nakuja hapa tuongee mambo ya ile mashamba ile pesa yetu ama vitu yetu tulinyang'anywa wakati ya mkoloni. Na hii tunakaa miaka mingi, hata wale walikuwa vijana wa sasa ni wazee sana, na vile vile wale walikuwa huku kwa mtitu wote walikwisha, na bado sisi tunatabika huku kwa vijiji ama kwa tuchamba yetu kidogo, sababu yale mashamba ilikuwa kubwa sana, tulinyang'anywa. Na kwa hivyo ndio sasa tunaongea juu ya ile pesa ambaye mzungu aliona alikuwa naye akatuletea. Sasa ndio tunataka tupate, ndio na sisi tuanze kujisaidia na tusaidie watoto wetu, angalau tukae kama watu wengine wako nchi yao. Sasa tunakaa kama wageni tukiwa nchi yetu sana.
Asante sana mzee, tuzungumze nao, tueleze jina lako nani mzee, unatoka sehemu gani na mmekuwa mkutanoni, mmekubaliana vipi nyinyi kama wanachama wa Mau Mau?
Jina ni Samuel Kiruki Muchemi na tumetoka kwa mkutano, na hii mkutano tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya kupanga vile tutagawa hii fidia, sababu tulitaabika kwa miaka mingi tangu wakati huo wote, na tangu tuje tupate uhuru wa nchi hii tumekuwa tukitaabika sana, hata hatungeweza kusomesha watoto wetu ndio wawe wana uwezo wa kufanya mambo. Kwa hivyo wakati huu tunafurahi sababu tunaona kama kuna mwanga kidogo.
Haya, acha nizungumze na huyu basi, tueleze kufikia sasa mambo yamefikia wapi na wazee hawa na wanachama wengine labda watarajie nini?
Basi tunashukuru. Mimi naitwa James Njuguna Mahuria, na tunashukuru sababu Mwai Kibaki aliweka sahihi Public Benefit Organization, na baada ya hiyo imechukua muda mrefu sana kabla ya serikali kuweka sahihi Public Benefit Organization. Na hayo yote fidia, tunajua ya kwamba tumesema ya kwamba fidia sasa imekuwa tayari na haitafika tarehe 31 kabla wazee hawa hawajajua mambo yao vile ilivyo. Hivi sasa tunaomba watu wakubwa wa Nyeri wasichukulie 31st kama mzaha. Tunajua kuna grupu ambaye zimepanga kukuja kuharibu, ziliharibu tarehe 10 mkutano wetu ya Kabiruini. Na tunajua sasa saa hii tunasikia kwamba ati wengine wako serikali ati ndio wanakuja kuharibu mkutano ya 31st na wengine ni warigiji.
Sisi wote tumeomba.
Shukran sana. Bila shaka umesikia tu kutoka kwa baadhi ya wazee ambao wamefika hapa, na vile vile umesikia kutoka baadhi ya mambo ambayo wamekubaliana nayo kutokana na ule mkutano ambao wamefanya, na ishara zote ni kwamba huenda hivi karibuni basi wazee hao watapata ile fidia ambayo wamekuwa wakisubiria kwa miaka mingi sana. Lakini hii ni taarifa ambayo sisi tutazidi kufuatilia hapa kaunti ya Nyeri.
Asante sana Clement Masomo.